Watanzania wenzangu, taifa letu tunalipenda sana. Taifa letu tunatakiwa kuliombea, sio kuleta kuwasikiliza wachochezi wenye kuleta vurugu kwenye taifa letu. Wazee, kuna mtu tunatakiwa kumwombea sana aishi miaka mingi, tena awe na afya njema. Kuna mwamba anaitwa Gerson Msigwa. Huyo mwamba nikiangalia kwenye Instagram yake anatukanwa sana, lakini mwamba anazidi kupambana kwa ajili ya taifa letu, anazidi kuwaelewesha na kuelimisha wananchi watoke kwenye ujinga, fikra mbovu wanazolishwa, mambo ya kipuuzi wanayoyapata kupitia mitandao ya kijamii kutoka kwa wachochezi. Wazee, watu wanaowaambia mkaandamane kwenye taifa letu, mchome vitu. Wazee, hao watu hawayatakii mema taifa letu, hawayatakii mema maendeleo ya taifa letu. Wazee, hao watu wametumwa na watu kuja kuharibu miundombinu ya taifa letu, wametumwa na watu tuvurugane ili waibe mali za taifa letu. Wazee, msikilizeni sana mwamba mmoja anaitwa Gerson Msigwa. Huyo mwamba anapambana sana kutengeneza amani ya taifa letu licha ya maadui wengi. Yaani mwamba yuko huyu mmoja, ila maadui kibao. Wazee wa Tanzania, tufanye dua kwa ajili yake, tumwombee maisha marefu na afya njema. Yule mwamba akiugua akashindwa hata siku moja kuposti amani, wazee wangu, tutapata tabu sana. Tumwombee maisha marefu. E Mungu wa mbinguni, naomba msaidie kijana wako Gerson Msigwa afya njema na amani kwenye maisha yake. Wote wanaomwombea mabaya wakadhalilike. Amina. Asanteni sana wananchi.